J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Leo ni tarehe 24 mwezi wa 5 2024, wakati Young Africans kesho wakikabidhiwa kombe lao la NBC Premier League. Tetesi za usajili bado zinaendelea ndani ya vilabu vikubwa Simba na Yanga ambavyo vinaenda kushindania mashindano ya mabingwa barani Afrika msimu unaofuata, kama Simba atamaliza katika nafasi ya pili msimu huu akichuana na Azam FC. Lakini kikubwa ambacho tunakiona katika tetesi za usajili, kumekuwa na maneno ya kutishiana kuchukua nyota kati ya Simba Sports Club na Young Africans. Tulisikia habari kuhusu Stephane Aziz Ki. Simba Sports Club kupitia msemaji wao Ahmed Ali alisema kwamba watamchukua Stephane Aziz Ki kwa sababu ni mchezaji ambaye yupo huru, lakini Ally Kamwe juzi alithibitisha hilo kwamba Aziz Ki hawezi kucheza Simba Sports Club kwa sababu bado hawajapokea ofa yoyote na ofa zao ni zile za nje ya Tanzania, Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns na baadhi ya vilabu vikubwa kama Zamalek. Sasa leo mapema kuna tetesi ambazo zinaenea sana kuhusu mshambuliaji wa Young Africans ambaye alijiunga katika misimu miwili iliyopita, Kennedy Musonda, kwenda kuchukua nafasi pale Simba Sports Club. Habari za usajili ni habari za tetesi ambazo bado vilabu havijathibitisha na inawezekana taarifa hizi zikawa zina ukweli ndani yake. Sasa duru za ndani kabisa zinasema Simba imenasa antena zake Jangwani ambako lolote linaweza kutokea kati yao na Kennedy Musonda wa Yanga. Habari zinasema kwamba Yanga huenda ikiachana na Musonda muda wowote baada ya kumalizana na gwaride la ubingwa, nafasi yake itachukuliwa na chuma kingine ambazo takwimu zake zinavutia. Na tunakumbuka Musonda ambaye ni raia wa Zambia ndiye ambaye amefungua njia ya mabao yale 5-1 dhidi ya Simba, lakini wekundu wao Msimbazi wamekaa kikao wakisubiri tu maamuzi ya Fasta Young Africans kuachana naye na wao wamchukue akaungane na wenzake pale wekundu wa Msimbazi wana lunyasi. Hesabu za kwanza ya Yanga ni kwamba ili kuingiza jina la mshambuliaji wao mpya anaendelea na mchakato Prince Dube, inatakiwa kumchomoa mtu mmoja ndani ya kikosi hicho chenye wachezaji wa kigeni 12. Na Yanga inaona Musonda kwenye mabao 5 bado hajafanya kitu kikubwa msimu huu kutokana na takwimu zake kama mshambuliaji, na wanahitaji nafasi hiyo ili wamsajili Prince Dube, huku pia ikipanga winga mmoja kumtoa ambaye ni Skudu Makudubela ambaye inaonekana kabisa kwenye msimu huu hajafanya makubwa kama vile ambavyo imedhaniwa. Sasa Simba kwenye vyanzo vyao vya usajili wamenasa faili la Kennedy Musonda. Inafahamika kwamba Yanga tu akimpa thank you basi wao wataenda kumsajili pale. Ni taarifa ambazo za tetesi ikisemekana. Msimbazi wanataka kumchukua Musonda haraka ili waongeze safu yao shambuliaji mara tu Yanga atapompa thank you. Na pia kitu kikubwa ni kwamba ana uzoefu wa kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika na michuano ya ndani. Mkataba wa Kennedy Musonda unafikia tamati mwisho wa msimu huu na hakuna taarifa yoyote mpaka sasa ambayo inasemekana kwamba Yanga wanataka kumuongezea mkataba mchezaji huyo ambaye ni raia wa Zambia. Sasa inafahamika kwamba Musonda aliifunga Simba Sports Club na hii iko wazi kabisa, ilikuwa ni Novemba 5, 2023, ndiye ambaye alifungua yale mabao 5-1. Alikuja katika klabu ya Young Africans, tunakumbuka alikuwa anahitajika na vilabu viwili, Young Africans pamoja na TP Mazembe. Lakini pia tunakumbuka kwamba kulikuwa na tetesi za TP Mazembe wakitaka swap deal. Swap deal nikimaanisha kwamba ni ile biashara mabadilishano kati ya Kennedy Musonda na Philippe Kinzumbi. Lakini tunaona tetesi zinakuja kwa kasi kwamba Simba Sports Club nao wameingia kati wakimuhitaji Kennedy Musonda. Sasa tetesi za usajili kwa klabu kubwa za ligi kuu bara zimeanza kushika wakati na nafasi imekuwa kubwa sana hivi sasa kutokana na michezo michache tu ambayo imesalia, na tutaanza kushuhudia majina mengi ambayo hata mengine hatuyafahamu ya wachezaji wa nje na wapandani wakiwaniwa saini na vilabu vya pandani vikubwa, nikimaanisha Simba, Azam na Young Africans. Lakini mpaka hivi sasa tunaona tetesi za kasi sana zikimuhusisha Philippe Kinzumbi wa DRC Congo pale TP Mazembe kutua ndani ya klabu ya Young Africans, Kennedy Musonda kwenda TP Mazembe. Lakini leo ukitazama magazeti mengi na vyanzo mbalimbali vya habari vinamhusisha Kennedy Musonda wa Young Africans kwenda Simba Sports Club. Lakini tukiangalia takwimu yake si nzuri. Simba nini ambacho wamekipenda kwa Kennedy Musonda kama mshambuliaji wa ndani?
Msimu huu amekuwa ana mabao 5, tukiona Young Africans safu yake ya viungo ndiye ambayo inaongoza kwa mabao mengi, kuchangia mabao mengi katika ufungaji ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Stephane Aziz Ki akiwa na mabao 16, ambaye ni kiungo mshambuliaji, ambapo yeye nafasi yake ni kutengeneza mabao, lakini amekuwa akiandika mabao mengi. Na pia tunaona baadhi ya wachezaji wengine kama Pacome Zouzoua, Mudathir Yahya, Joseph Gede ameingia katika dirisha dogo la usajili ambalo limefungwa mwezi Januari akifanya vizuri na kumfikia Kennedy Musonda kwa idadi ya mabao. Simba nini ambacho wamevutiwa nacho? Mwendelezo wa update hizi tutakuletea hapa kupitia YouTube channel yetu. Endelea kuwa nasi kwa matukio mengi sana, na baadaye tutakuwa na matukio ya kuendelea na sherehe za ubingwa kwa Young Africans, ambapo tunafahamu siku ya kesho watakuwa wanakabidhiwa pale katika dimba la Benjamin Mkapa mechi dhidi ya Tabora, ubingwa ambao sherehe zake msimu huu utakuwa ni mkubwa sana kuanzia siku ya kesho mpaka Jumapili, pia wananchi wakifurahia gwaride kwa mujibu wa afisa habari Ally Kamwe. Endelea kuwa nasi, lakini subscribe YouTube channel yetu na page zetu za mitandao ya kijamii kuendelea kufuatilia zaidi. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Popote pale ulipo hivi sasa unahitaji huduma za saluni, mapema sana tuko wazi kuanzia saa 2 za asubuhi na tutaenda kuwa wazi mpaka 4 za usiku. Fika katika saluni zetu ambayo matawi yanapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali, Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, huduma tayari ziko wazi hivi sasa. Pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni unaweza kufika katika maeneo haya matatu: Mikwambe Maliasili Kigamboni, Big Shangwe pale ndani ya Shell ya Camel Oil Kigamboni na Kibada Shule Kigamboni. Tumedhamiria kukupendezesha siku ya leo, wala usiogope muonekano wa saluni zetu. Huduma ni bei nafuu kabisa. Utanyoa nywele na kuosha kwa shilingi 2000 tu, yani kunyoa ni shilingi 2000 na kuosha bure kabisa. Kuna huduma nyingine, tunapaka black, tunapaka wave, tunafanya scrub za aina zote, tunafanya steamer, lakini pia tunanyoa mitindo yote ya nywele kwa wadada. Na katika saluni zetu za kike tuna seti na kuosha nywele kwa shilingi 2000, tuna blow dry kwa shilingi 3000 na simple makeup ni kuanzia shilingi 5000. Tunasuka mitindo ya nywele ya aina yote, tunafanya bonding, pia tunashonea weaving kwa bei nafuu kabisa. Karibu mteja wetu siku ya leo ufurahie huduma zetu. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Facebook na Instagram @officialjrmtita_unisex kwenye Instagram, Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon. Ujionee huduma zetu, wateja wetu wakipendeza, ujionee vifaa bora ambavyo vinatumika kutolea huduma. Pia utajionea mandhari nzuri kabisa ya saluni zetu zote, matawi yetu yote 6. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu leo ni kuona mteja wetu akipendeza. Karibu sana.
Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.